How are you? You are good.
Mhm.
UNANIGET?
Nakuget.
Unaitwa nani?
Naitwa
Sarah. Okay. Who did this?
Nilichorwa na rafiki yangu.
Na rafiki yako.
Eh,
What is this?
Princess Zahra.
Huh?
Princess Zahra.
Princess Zara. And you are called Zara or Sarah?
Oh, Sarah.
Sarah. But you are Princess Zara.
Okay, birth certificate imeandikwa Sarah, but jina yangu ni Zahra.
Do you have another? Okay, jina lako ni Zara.
Eh,
Do you have another tattoo?
Like niko na fake tats peke yake nilikuwa nazichora nikikuwa high.
You have?
Fake tats nilikuwa nachora nikikuwa high school.
Iko wapi?
Niko na hapa kwa mguu, hapa kwa thighs, na ingine niko nayo hapa.
Unajua uzuri wa hizo tattoo na ubaya wao?
Najua za picha, lakini nilisema nilikuwa nataka kuchora ya picha ya rose flower, but nikasema hapana, acha nichore jina yangu, though I'm a Muslim na ni haramu.
Ya picha huwa inafanya kazi gani?
Nilikuwa nataka kuchora nikawacha juu nilikatazwa na dad na kila mtu kwa family, tattoo ni haramu usichore, but nilikuwa nayo desire sana ya tattoo since nikuwe primary in standard 7.
Since standard 7.
So niko na friend yangu alikuwa anachora tats, nikamwambia sababu kila mtu anakataa usichore tats na ni haramu, nichore tu jina yangu.
Lakini na kushow hivi, nyinyi huwa mnabonganga lugha gani? Tats, kuchora tats. Hakuna kitu kinakamilika. No problem, I thought. How old are you?
Au niko 20.
20. Do you know the meaning of tattoo ambayo imechorwa hapa kwa kitovu, chorwa hapa kwa paja, chorwa hapa kwa miguu na kwa mkono, zinafanya kazi gani?
Hapana, sijui.
You don't know. Do you normally follow teachings?
Eh, sana.
Nilifundisha nikasema hii ya hapa ni ya nini?
Yeah, hizi stars hapa zinakuaga za kuchukulia watu bwana na
Kusumbuana.
huwezi kana bwana, huwezi kana bwana na ni ya kuchukulia watu bwana zao.
Ya? Na hii ya hapa.
Pia hii ya hapa hivi, mwanamke akikwambia achana na mume wako na achana na yeye tu roho safi, juu hadi ukikataa atakufuata tu.
Kumbe wao unaniget. Alafu hii na hii
Ya kitovu mi sijui, lakini nilichora flower.
ya kitovu pia ni sawa na ya hapa, ni sawa na ya hapa, na ni sawa ya paja.
Juu.
We ukiwa na boyfriend labda umwache wewe mwenyewe, yeye hawezi kukuacha, na watakuja wakikupigania sababu hawajui. They give you power to control men, but marriage no.
It's true.
Very true.
Very true.
You do control them. So you get power, you don't know where it came from, but you have it.
Sijui.
You tell them it is over, but they will never tell you it is over. It is you who make judgment. Si leo niziue.
Alafu niko na swali please tu unijibu na kuomba.
Uko na?
Swali unijibu tu na kuomba.
Uko na, oh, nikujibu. Okay.
Eh, niko na swali.
Kwani unamjua huyu?
Hapana.
Mwambie anyamaze, tuongee.
Okay. Niko na a sort of, I don't know kama ni boyfriend ama ni husband to be. Niko na pregnancy yake na imekuwa ikileta shida, nimekuwa mtu wa fujo. Okay, I used to smoke na yeye hapendi hiyo, since he's a smoker tu, pia yeye anatumia drugs. Sasa nikikuwa huko nilikuwa nasababisha Yeye anatumia hizo, anatumia bangi, sigara, miraa na ana drink, lakini kwangu ataki ni smoke na nilianza kusmoke 2014.
Hapendi smoking. So yeye hataki usmoke Na anatumia
Eh, Na ye mwenyewe anafanya hizo zote.
Anatumia bangi na anatumia miraa na yeye hataki usmoke. Kwani anatakaje?
Yaani naambia eti sasa juu uko na boli yangu na dai left hizo vitu zote, sasa utulie kwanza, sidai mtoi mwenye anakaa hivi hivi.
Ukiwa na boli yake
Ananiambia eti sasa juu niko na mimba yake, eti kama huwezi kuacha hiyo kitu then mi na wewe ni hivyo. Ikaleta vurugu hadi kwa mama mkwe. Mamangu amtaki huyu kijana kabisa.
Mama yako hamtaki. Kwa nini?
Ananiambia huyu kijana roho yangu imtaki na hajawahi kumwona.
Na hamtaki kwa nini?
Sijui, ananiambia tu roho yangu imtaki, mi mtu mwenye anakula miraa simtaki. Nikamwambia mama, peo si uko na kijana anaitwa tu the same name na bwanangu, itarudi kwa huyu kijana wako, usiniambie utaki bwanangu.
Na mimi na utafanya nini?
Nikamwambia vile unakataa huyu kijana na mimi ndo namtaka, pia kijana wako atakatuliliwa na bibi kwingine. So mama yangu akatulia, but ananiambia Sara, ukileta huyu kijana sitakuja kwa boma yako, ukimleta kwangu ukizaa, sitalea mtoto wako, ujue vile utajipanga na life yako, utapata blessings zangu.
Hautapata blessings zake. Okay.
Sasa mimi chenye nalia ni eti of course yeye ndo baba huyu mtoto wa halali, huyo kijana.
So,
Mamangu ananiambia eti Mungu akubariki na bwana mwingine tajiri mwenye atalei mimba, lakini kijana mimi simtaki, roho yangu ijampenda.
Huyu wako hana pesa. Hana do.
Ana azi ana
Zi. Na sasa mama anataka chali yenye ana do,
jo na si eti anajua huyu chali fine, yeye amjui vizuri. Sasa
lakini anajua hana do.
na ananiambiaga shidangu si pesa, shidangu ni huyu kijana roho yangu ijampenda, na mimi kama sijapenda mtu simtaki. Dalili zangu roho yangu imemkataa, si kijana mwenye anakufaa, mimi simtaki.
Muko wangapi kwa boma?
Okay, tulikuwa 4. Brother yangu mkubwa alikufa 2019, alipigwa risasi, alafu tukabaki watatu.
Kwa nini alipigwa risasi?
And okay, sijui for sure. Mi siwezi juu nilikuwaga shule, ilikuwaga 2019 July.
Ile unajua ni gani?
Ile yenye mimi najua ni eti hakukuwaga fine kiakili, alikuwa mtu wa kushikisha na nini, so hakuwaga mtu wa kushikisha, kukula miraa.
Mtu wa ku
So alikuwaga kama chizna kushikisha.
ndio inaitwa nini? Ushamba utaniua. Sasa akapigwa risasi.
Alikuwaga kaa chizi, alikuwa anatembea usiku, anaongea peke yake. Sometimes anasema ho mama, acha kunikanyaga mguu, ho mama mama, all the time anataja jina ya mama. Alafu pia si alipigwa risasi na Sanse.
Alipigwa risasi na nani? Sa?
Sanse.
Nani?
Askari, sorry.
Ha?
Sanse askari.
Anaitwa nani?
Sanse. Askari ama Sanse.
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 Sanse ni askari. Unajua watu wanaweza kuongea lugha mpaka ukachinjwa na hujui, ama ukauzwa viatu vyako vikauzwa na wanakuongelesha. Sasa mtoto wangu, unajua bado nashtuka. Umesema polisi anaitwa nani?
Sanse.
Sasa wewe una smoke tangu ukiwa class ngapi?
5.
Class 5 mpaka leo una smoke. Kwa hivyo ulianza kusmoke ukiwa na miaka mingapi?
Nikikuwa na miaka ngapi? Class 5 nilikuwa na miaka 13 ama 12 hivi.
Mpaka una smoke sasa ni around 7 6 years. Sasa huyu chali wako ambao hujui kama ni husband ama ni to be ama ni boyfriend, yeye ana smoke, alafu umesema hii inaitwa nini?
Kushikisha.
Kushikisha. Anashikisha, kuchoma sawa ni gani?
Anachoma. Kuchoma pia ni kuvuta.
Kuchoma ndio kuvuta. Na nyingine
Na bado anakata maji. Yaani sometimes analewa, sometimes anakunywa, but alewi chakari chakari.
hiyo ndio kukata maji.
Nashukuru Mungu nilikataa kufanya huduma Nairobi. Nashukuru Mungu.
Lakini pia ananitaga ghetto girl. Namwambia mimi si ghetto girl, ananiambia eti wewe ni ghetto girl, unaongea sheng mingi nini.
Sasa
Namwambia sasa hiyo ndio kitu yenye mimi nimezoea, sasa nifanye nini? Kase kuongea sheng.
umezoea nini? Lugha ya Sheng.
Na English ndo naongea.
Yeye anapenda hiyo Sheng.
Azi hapendi, ananiambia eti wewe ni ghetto girl, mimi hadi nashuku wewe, siwezi kana.
Oh, anaona we ni ghetto girl.
Ananiambia eti mimi sioni nikikaa na wewe kwa maisha yangu. Unizalie tu mtoto wangu mimi uniletee, mimi siwezani na wewe.
Wewe unamtaka. Uko na hakika?
Kidogo tu. Kidogo tu, lakini siku hizi roho yangu imechafuka kwake kidogo tu. Juu ya maongezi yake na kiburi mingi.
Imetoka toka kwako.
Ni mtu ako na kiburi. Na mimi pia niko na kiburi kubwa kumliko.
Si ndio?
So namwambiaga
Sasa ili awe bwanako aache kiburi, na wewe
aache kiburi. Mimi kwake sinanga kiburi. Sasa akinionyeshanga kiburi namwambiaga niko na kiburi kubwa kukuliko, mimi usinionyeshe onyeshe kiburi.
asikuonyeshe kuonyeshe kiburi. Huyo sasa ni mume.
Namwambiaga hivyo.
Unamwambia hivyo. Mutai.
Hajakuwa bwana, hajakuwa mume, yeye ni baba tu mtoto. Sasa hakuna kitu yote ingine.
Kwa hivyo aache hizo viburi vyake.
Aache kiburi. Alafu pia kitu yenye roho yangu imemfanya nikamchukia kiasi ni juu ilifika mahali akaanza kuniinulia mkono. Sasa nikamwambia mimi chali yoyote mwenye ananipiga nikamwambia mimi chali mwenye ananipiga siwezi kana yeye, hadi mwenye ananichapa slap.
Anakurushia mkono.
So ni hivi, mimi kulea mtoto si shida, naweza kuwa single mother, wako wengi kwa hii dunia.
Afanye nini? Yeye aende.
Nikamwambia we sikia, fanya hivi, chukua huyu manzi mwenye ulikuwa unadai anapika na mamake mandazi, netie ndo unaweza kana yeye, we mchukue, mimi sikutaki. Nikamwambia hivyo.
Achukue nani?
Achukue manzi fulani, kila saa alikuwa anasema jina yake hapo eti huyu msichana anakushinda, mimi ndamchukua.
Oh, kuna manzi fulani. Alafu wewe ni manzi fulani. Mko mamanzi wangapi?
Mimi sister yangu alinishikanisha na huyu chali. Sa juu sister yangu alikuwa anajua mimi niko kwa LGBT.
Akakushikisha na huyu.
Akanishikanisha na huyu chali.
Sio wewe.
Si mimi ndo mwenye nilijipeleka kwake.
Kwa hivyo akitaka
Akitaka alegeze tu, hakuna shida.
aende tu, hakuna shida.
Alegeze tu, lakini sasa juu niko na mimba yake sitaki aende. Juu sitaki mtoto wangu alelewe na baba mwenye si babake, na mimi najua babake.
Kwa hivyo sasa unataka kuishi na mtu ambaye umpendi na unampenda.
Simpendi na nampenda. Simpendi juu alikuwa ameanza kunichapa, na sasa at this young age mwanaume akaanza kukuinulia mkono. Sasa mtapelekana naye wapi? Si tutashikiana hadi mapanga.
Wewe
Juu mimi akinichapa pia mimi namchapa, tunapigana.
huwa unamchapa.
Kuna siku tulipigana nikapasua TV ikaleta kesi. Mamake akanambia, ho msichana, enda kwenu pumzisha akili alafu urudi. Juu msichana mwenye anavunja vitu kwa mwanaume huyu si msichana. Nikamwambia ni sawa. Sister yake fulani ndo aliletaga fitina, akaanza kusema ho aende sahi. Nikamwambia safari mimi ndo mwenye nimepangiwa, si wewe, so siendi leo, nitaenda kesho.
Na ulienda kweli?
Nikakaa, sikuenda kweli, asikuenda, nilikaa alafu ndo nikakuja home. Then after kukuja home nikarudi huko tena kwa huyo chali.
Tuongee ukweli. Umepanga kuolewa kweli? Ukweli wa Mungu.
Nataka tu kukaa peke yangu for sure.
Unataka kuwa peke yako?
Sitaki bwana yoyote.
Hutaki bwana yeyote.
Hiyo ndio ilikuwa kwa roho yangu.
Sasa huyu mtoi tutamfanyaje?
Hiyo ndio kitu ilinileta hapa. Nisizae mtoto mwenye mamangu kila saa anashinda akiniambia.
Sasa mamako yeye ako na buda,
Si ako na hasi, ako na babangu.
ako na babako, lakini wewe hutaki kukaa na babake huyu.
Akiacha maneno ya kunipiga tutakaa na yeye.
Umefika ha?
Akiacha story ya kunipiga nitakaa na yeye.
Na wewe pia ukiacha story ya kiburi
Nitawacha kiburi, nitaacha.
utaacha kiburi. Wewe umefika class ngapi?
Nilifika form 2 nikawacha juu shule mingi nilikuwa naita Illuminati, Freemason, nasumba watoto kwa dom. So mamangu akanipeleka shule tano. Shule tano. Shule ya kwanza niliingia ni Shainas. School madhangu alikuwa na hizo maneno za Freemasonry. Alikuwa anataka kunipatia bango, nikakataa.
Sasa wewe Uko na miaka mingapi?
Miaka 20.
Hii maisha yote ni yako.
Jo.
Na huyu chali wako ako na miaka mingapi?
Pia yeye ako na mbao.
Ako na mbao.
Eh. Sisi wote ni wa mwaka moja, mwezi moja, tarehe tofauti.
Kwa hivyo Tarehe tofauti. Kwa hivyo mbao plus mbao 40.
Eh. 40.
Mshakomaa tayari. Anafanya kazi gani?
Ni fundi wa simu.
Fundi wa simu.
Eh.
Na wewe unafanya kazi gani?
Ah, mimi sina job, mimi sasa niko kwetu nakaa tu. Sina job yoyote.
Unakaa kwa ghetto ama unakaa?
Nakaa Eastleigh.
Unakaa Eastleigh? Na
Lakini mimi nimekuwa nikijificha ghetto, sijakuwa nikikaa kwetu.
uja
Nalala kwetu na kula kwetu, lakini mambo zangu zote ni ghetto, friends nini ghetto.
lakini si huyu chali amesema wewe ni manzi wa ghetto.
Eh.
Hajadanganya?
Asaki sana niite hivyo. Juu sasa hii mimi naenda kukua mama, hiyo story za ghetto ike kando.
Sasa ukiwa mama utaongeleshaje mtoto wako? We mtoi unaniget? Mimi naenda ghetto.
Hapana.
Saa hii ni saa ya kuchoma, ndakushow.
Hapana, hiyo ishindwe.
Sasa utaongea lugha gani?
Hadi jana nilivunja madhabahu ya kuvuta bangi, lakini bado nilikuwa na hiyo tamaa hadi nikashangaa nikasema wa nimekunywa damu ya Yesu, kwani Yesu anataka pia mimi nivute bangi nini? Jana hadi vile nilala pale mali nalala nao madem, nilikuwa nawaelezea story yangu, nikamwambia nimekunywa damu ya Yesu lakini kichwa inanisumbua, inanituma kwa bangi, kwa bangi, na actually for sure nilipata.
Nani?
Nilipata tire bangi.
Ulipata nini? Chi? Jana?
Eh.
Wapi?
Oh, nilipatiwa na mtu wa nduthi.
Mtu wa nduthi?
Eh.
Hapa hapa. Akakugaia kidogo.
Eh.
Ukachoma.
Kichwa ilikuwa inanisumbua sana jo, situlii naenda kulala, hapana. Situlii, kichwa inanisumbua, mwili inanisumbua, nasikia tu naitaka tu. Na hiyo ni after nimeongea na huyu kijana kwa simu.
Ulichoma na yeye? Na huyu mtu wa nduthi?
Nilichoma. Eh.
Mlichoma pamoja. Sasa amekuwa bwanako.
Hapana.
Vipi?
Yes, bwanangu. Imagine mimi tangu nikuwe na huyu chali sijawahi mcheza na chali yoyote, hadi unaweza angalia.
Umekuanga na machali mangapi? Kama wangapi hivi?
Okay, naweza ukweli nimekuwa na
Ukweli, ukweli tu. Wale serious na wale non serious.
Wow. Okay, serious nimekuwa na mmoja anaitwa Maldin. Hiyo nikaachana na yeye.
Lakini wale wanaokuja na wanapita kama mto wa fereji.
Hao wengine wa kukaa tu na wao wachukulie pesa zao na ni hivyo, hakuna story ya mwili.
Sasa leo hii unafunguliwa. Wewe ukiwa mama at 20 utaongelesha huyu mtoto lugha gani?
Nitamwongelesha Kiingereza juu I'm very good in English.
Very good in English, na ukakataa kusoma, unachoma.
Mimi sikukataa pasi, si unaweza fungua kitabu yangu usome uone kama kuna mali niliambia madhe sitaki shule. Mi in fact nilikuwa nang'ang'ana sana hadi nika repeat.
Kwa hivyo unaweza kurudi shule.
Hadi nika repeat.
Ngoja, unaweza kurudi shule?
Naweza rudi chuo mimi ni chop.
Class ngapi?
Naweza rudi hadi kama ni hiyo form 1 mi nirudi na shida ama form 2. Mi si bombo clat, mi si mjinga. Nilikuwa na score vizuri.
Umesema wewe si?
Bombo clat.
Bo?
Bombo clat.
Ulikuwa una chop vizuri, ulikuwa una get kama ngapi?
Kwa napata B plus and above, B plus, B minus. Sijaipata C con ama C minus.
Alafu ukarudi sasa kupata kuchoma constant na kuvuta na kushika mimba.
Vile sasa ni
Tufanye hivi, unarudi nyumbani kwa wazazi, hakuna ndoa.
Wow.
Sababu huyu si bwanako, ni boyfriend ambao pia is also having fun. Najua utaniuliza mtoto utapeleka wapi? Wewe mwenyewe hata saa hii ukiambiwa uolewe hautakubali. Sababu akili zako haziko kwa ndoa.
Ziko tu kwa nifanye kazi mimi, niko na pesa yangu, nikae peke yangu peke yangu.
Utafanya kazi gani na hujamaliza masomo?
Kazi ziko mingi, niko na connections mingi.
Kama gani?
Unajua Kanairo kila kitu ni connection tu.
Kazi gani?
Kazi ya hoteli, kazi ya kuuza kiatu kwa duka interior, si interior shop ya kuuza kiatu.
Yeah? Duka ya kuuza kiatu.
Kiatu special na hotels. Niko na kazi mingi yenye inaningojea.
Zinakunga. Ngojeni nipumue kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa uko na roho ya mzazi, utamuona mtoto wako ndani ya huyo na utafanya uamuzi mzuri. Lakini ikiwa huna roho ya mzazi, utaona msichana wa watu. Sote tunakubaliana kwamba huyu mtoto ni mwerevu, na akiendelea na mambo ya kuvuta na kuzaa atamalizia mtaani. Alafu atajiunga na wale wasichana wa kupeleleza peleleza na kuambia wale wanabunduki waende wachukue kule. Hivyo ndivyo watoto wetu hupokonywa nyota. Yule mwerevu anatoka akiongea very intelligent, lakini sasa hakuna mahali anaenda, hana destiny, na yeye anafikiria kuuza viatu ni maisha. Hata mtu anayeuza viatu hataki kuuza viatu. Mimi niliuliza, sisi wa Afrika tuliumbiwa kuuza viatu na Wahindi wauze magari?
Hapana.
Sisi tusome engineering na Wachina wajenge barabara na bridges. Kwa nini tumejaza university huko? Tuchome nywele, tutengeneze vizuri na macho, tuweke eye pencil na mpango wa kando aolewe. Unarudi shule, unamwambia mama, baada ya kujifungua mtoto anabaki nyumbani, unarudi shule. Wewe ni mtoto, unarudi shule.
Sawa, sasa na kuna
Ngoja, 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 sasa nimechukua nafasi yangu kama baba. Sasa zile tulikuwa tunaongea sawa, sasa ni baba. Unarudi shule, hata ukikataa nitakupa roho, utarudi shule tu. Sababu mtoto wangu ukimaliza maisha hivi, imagine huyu mtu hana haja na wewe mpaka mna discuss, wewe ni ghetto girl, tafuta mtu mwingine, kuna manzi mwingine, nizalie mtoi wangu niachie, wewe jisotu mwenyewe, wewe nayo usinipige, nitakusho. Sasa mnaenda wapi? Rudi usome na upate nyota, maisha yako yatakusaidia na utaolewa kwa njia ya heshima.
Amen. Amen. Na sasa kuna sponsorship.
Namba 2, hakuna kuchoma. Hebu uliza hiyo nyingine.
Sawa, kuna sponsorship yenye babangu anaambiwa na ndugu zake American Embassy inangojea watu. Na sasa ya kwenda Amerika, lakini ndugu yake ako German.
Ana? Hakuna kwenda Amerika, unaingia form 2.
Si nikienda huko pia naweza chop, si pia huko kuna mashule.
Kwani hapa hakuna shule?
Kunayo.
Unasoma hapa unamaliza form 4 ndio unaenda huko.
Amen. Sawa.
Umeniget?
Eh.
Hapo poa.
Mm.
Unasoma unamaliza form 4 uende Amerika kama unataka. Mtoto wangu, shukuru Mungu na kuongelesha saa hii na kufungua macho. Kuna watu akikuona hivi anaona girlfriend hata kama ako na umri kama mimi. Mimi nakusaidia kwa ajili ya kesho. Kuna wanadamu nafikiria wako na madevu ni wanaume, na nitakwambia hii, kuna wengine hata ni wachungaji na hata kuchunga vile na kuchunga.
Sawa. Na sasa wa
Rudi usome, maisha hayako vile mnavyofikiria.
sawa.
Utachoma mpaka utachoma. Hakuna mtu alivuta bangi mpaka akawa president.
Hakuna.
Hakuna mtu alivuta bangi mpaka akashinda akawa CEO. Hakuna. Huwa wanamalizanga na risasi. Na wanaokuuzia wako na haja na pesa, hawana haja na kile kitakufanyikia.
Hakuna.
Hana haja na wewe, ni mtoto wa mtu, lakini mtu atakuuzia tu. Hana haja. Ni kama wale watu ambao wanauza cocaine na heroin, hana haja nayo. Pesa zako tu. Yeye kule anakoenda ndio muhimu. Furaha ya mzazi ni ufanisi wa wanawe. Mwanangu, ukifanikiwa, saa hii nimetoka kulipia mtoto mwingine 160,000 3000 fees ya form 1 mpaka form 4. Sijui kwao. Someni. Siku moja tutatembea hivi. Nyinyi hamtatusaidia, tumejipangia mbele huko. Tunawasaidia. Sikudanganyi, mimi nimejipangia kule mbele. Lakini tamanio la moyo wangu nisije nikaishi nikiangalia maisha yangu. Yeyote anayekutana na injili inayohubiri maisha yake yabadilike.
Amen. Sawa sawa, hakuna shida.
Mimi kunihusu mimi nilitoka huko. Nishapanga kule mbele. Najua hata mtoto wangu hata niletea pesa ananisaidia. Bana, mimi nishajipanga. Lakini nyinyi mkifail na mimi niko na hichi kipara nimefail. Now I'm a spiritual father to you young people. That is why I'm here. Na naweza nikaongea kuanzia asubuhi mpaka jioni na mtu mmoja, kwa sababu sikuongeleshi wewe, naongelesha teenagers mpaka wale wako 37 years. Kuna wengine watarudi shule kwa ajili yako. Kuna wengine walikuwa watoke nje kwa nyumba, lakini kwa sababu wameona hiyo program kwa TV, sasa hii amesimama hivi, pastor anaongelesha kijana wa umri wake, anataka kujua huyu anachoma na anasema kwa TV, huyu ni falaje, mbona anashow watu hivi? Ushaniget? Lakini mtoto wangu ufunguliwe, rudi usome. Kuna mtoto mwingine nilimwambia mamake, huyu hawezi kaa nyumbani, amepata C minus na nataka kwenda university. Nikamwambia huyo mtoto rudi form 3. Sasa hii ni second year University of Nairobi.
Mashallah.
Dadake anaenda university this year, amepita this time. Wewe unarudi kusoma. Siku moja tutajipiga kifua na wale waliofanikiwa, sio chakula tulichokula na mavazi tuliyovaa na majina tuliyoitwa. Ufanisi wa watoto ndio ishara ya mzazi mzuri. Nenda usome. Boyfriend kwisha, nimeivunja. Sawa? Mtoto unampelekea madhe, madhe atatekea ya toi, yes, na maziwa.
Sawa.
Okay? Alafu wewe unarudi kuchop.
Narudi kuchop.
Ha?
Nitarudi kuchop.
Yes.
Na sasa ndugu yangu ako form 1, amejoin form 1.
Na wewe pia una join form 1 tu.
Sa
Listen to me.
nitaingia form 2.
Sawa. Nisikilize mtoto wangu. Usiende na maisha ya mtu. Unaniona hapa? The year 2000 tulikuwa vijana kama 50 kwa hiyo kanisa. Kila mmoja, hakuna mtu ambaye ako kama mimi. Hakuna. Kwa familia yetu tulizaliwa 8. Mmoja alikufa kwa tumbo, mmoja alikufa akiwa amezaliwa. Mimi niko hapa. Unajua hata jina la ndugu yangu mimi? Hata mamangu najua jina lake. Think about your life. Don't compare yourself to anybody. You came here alone, you will leave this place alone.
Sawa.
Hata ukisoma na ndugu yako ambaye anakufuata, none of your business. Hata kuletea unga kwa nyumba. Umenielewa? See yourself, think about yourself.
Sawa, lakini unajua kwetu firstborn wetu aliuliwa na risasi, hakumaliza shule. Sister yangu alifika 7 akaacha shule, akapata mimba. Mimi ndo huyu. Mimi sikukataa shule, sijui shule ndo zilinikataa. Mimi sikuambia mamangu sitaki shule.
Ni shule ndio ilikukataa.
Mimi sikukataa shule, sikuambia mamangu sitaki shule. Kila shule inaitwa Freemason, Illuminati, sijui eti ho nini nini.
Angalia, angalia. Toka huko. Hizo vituko, toka huko. Hautakuwa mdogo hivi kila siku. Siku nyingine utaketi kama huyu. Unaona sasa vile mgongo inaenda. Na bado anafikiria yeye ni msichana. Siku zina expire. Unaona yule vile ameketi? Na unaona huyu? Hivi karibuni tu, in the next 10 years utakuwa hivyo.
Sasa ndo nilikuwa nakwambia uniombe tu ndugu yangu amalize form 4 pia yeye mwenye amejoin form 1.
Sasa nakushow hivi.
Hiyo spirit ya kwetu isimfuate.
Nipe high five. Nipe high five. You are a good girl.
Amen.
Ndugu yako amalize, wewe umalize, wanangu muje msaidie mama na baba.
Na mimi pia ninge nimalize.
God bless you so much.
Amen. Thanks.